Mei 15, 2024 majira ya saa 11 dakika 45 ziliripotiwa taarifa za kupotea mtoto wa kike mwenye umri wa miaka 5, mwanafunzi wa shule ya awali Isaih Samaritan iliyopo huko jijini Mbeya. Baada ya tukio hilo kuripotiwa, baba mzazi wa mtoto aitwaye Layson Mkongwi, mfanyakazi wa kampuni binafsi huko jijini Mbeya, alipokea simu kutoka kwa mtu asiyefahamika akimweleza kwamba hatampata mtoto wake hadi atakapotoa shilingi milioni 20. Jeshi la polisi mkoani Mbeya, baada ya kupokea taarifa hizo, walianza kufanya uchunguzi wa kina, lakini ili mtoto huyo aweze kupatikana kwa haraka na akiwa salama, wataalamu wa upelelezi kutoka ofisi ya mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai waliungana na polisi wa Mbeya katika kufuatilia tukio hili. Ilipofika Mei 24, 2024 majira ya saa 4 usiku walifanikiwa kumkamata Winfred Martin Komba mwenye umri wa miaka 36, Mngoni, mkazi wa Vingunguti jijini Dar es Salaam, ambaye ndiye aliyekuwa akimpigia simu baba mzazi wa mtoto akimtishia asipotoa fedha hizo milioni 20 basi atampata mtoto wake. Baada ya kuhojiwa, alieleza ni kweli walikula njama pamoja na mama mzazi wa mtoto huyu aitwaye Agnes Jacobo Mwalubuhi, mkazi wa Isyesye Mbeya, ya kujipatia kiasi hicho cha fedha kutoka kwa baba mzazi. Aidha, alieleza kuwa walifahamiana na mama mzazi toka walipokuwa wakiishi pamoja kwenye nyumba ya kupanga huko katika eneo la Forest jijini Mbeya. Pia alieleza baada ya kupanga njama hizo alifanikiwa kumchukua mtoto huyo Mei 15, 2024 na kwenda kumficha kwa rafiki yake aitwaye Hamida Gaudence Njuu anayeishi jijini Mbeya. Ufuatiliaji ulifanyika na ilivyofika Mei 25 mwaka huu majira ya saa 7 kasoro usiku mtoto huyo aliweza kupatikana, yani alikutwa nyumbani kwa Hamida Gaudence Njuu huko Simike, Mbeya. Aidha, tukio hili limechukua muda mrefu kutokana na kila ambalo polisi walikuwa wanapanga na kumshirikisha mama mzazi wa mtoto huyu, wakijua kwamba mama huyu ana uchungu na kupotea kwa mtoto wake, lakini yeye alikuwa akimjulisha mtuhumiwa mwenzake kila kilichokuwa kinaendelea na kumfanya huyu mtuhumiwa ambaye tulimkamatia Vingunguti jijini Dar es Salaam kuendelea kukimbia kimbia na kujificha. Watuhumiwa hawa watatu ambao ni Winfred Martin Komba na Agnes Jacob Mwalubuhi ambaye ni mama mzazi wa huyu mtoto binti wa miaka 5 na Hamida Gaudence Njuu wanaendelea kushikiliwa na jeshi la polisi ili taratibu nyingine ziweze kukamilishwa na waweze kufikishwa mahakamani. Jeshi la polisi linatoa wito kwa watu wenye tabia kama hizi wafahamu watajificha kwa muda, naweza ikawa wiki, miezi au miaka, lakini ipo siku watakamatwa na uongo wao utabainika. Aidha, wafahamu fika vitendo kama hivi vya kula njama, kuteka, kujiteka ni uhalifu ambao haulipi, kwani mwisho wake kama Mungu ataendelea kumweka salama au hai, lazima atakamatwa, na baya zaidi inaweza kupelekea familia yao au familia ya mtuhumiwa kama huyo kusambaratika. Asanteni sana kwa kunisikiliza.